Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, tupo katika channel bora, tupo katika studio bora, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo ni siku nyingine tena nimefikiwa na mmoja katika wageni ambao bila shaka ni maarufu, anafahamika na watu wengi wanajua umahiri wake katika masala mazima ya dawa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka leo nimepata fursa na bahati kubwa kabisa ya kukutana naye hapa katika studio bora kabisa ya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nami nikwambie tu endelea kufuatilia ili kujua mwamba huu namna alivyo mbobezi, na yote kwa tutakwenda kuangazia suala zima la usalama na amani katika nchi yetu, hasa tukiwa tunaelekea katika hatua za mwishoni kabisa katika uchaguzi wetu mkuu wa kuchagua kiongozi ambaye rais, lakini pia wabunge na nafasi zingine nyingi kabisa ikiwemo madiwani. Yote haya utayajua hapa, nini natakiwa kama wananchi, lakini pia kama Waislamu tukifanye ili tuweze kupita katika hili jambo kubwa katika hali ya usalama na amani, lakini pia nchi yetu iendelee kwa katika utulivu uliokuwa bora kabisa. Yote hayo utayajua hapa, na awali yote ni msalimie mgeni wangu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua namna gani yeye maoni yake, lakini pia vipi anaweza akaihamasisha jamii kunako kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Muda huu ni salama, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia jambo letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh wangu, karibu sana katika studio zetu za Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na yote kwa nikusalimie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh wangu, kama namna ambavyo nimetangulia kuzungumza, unafahamika na watu wengi, lakini wapo miongoni mwao pia hawakufahamu kwa majina yako, na tungeanzia hapo labda ambao hawakufahamu sasa wapate kujua unaitwa nani, lakini pia haswa katika sala zima ya dini una nafasi gani, unajihusisha katika yapi?
Shukrani sana ndugu watangazaji. Majina yangu kwa ufupi naitwa Bakari Mahege Momboka, lakini maarufu Kadhi wa Vijana Tanzania.
Ya Allah, tayyib.
Lakini pia katika kazi zangu za kidini upande wa BAKWATA ni shekhe wa kata ya Kiburugwa.
Ya Allah. Tayyib.
Naam.
Bwana, mmemsikia huyu ni kadhi wa vijana taifa katika masala mazima ya dini ya tukufu ya Kiislam, na bila shaka unamuona sasa anavyozungumza, na anaweza ni mtu ambaye ana nishati bora hasa katika masala mazima ya dini. Na mimi pia nakualika naendelea ili tukavune mengi. Sasa shekhe, hapa kuna jambo ambalo huenda wapo watu wana hawapajui nini cha kufanya, na miongoni mwa hayo tunaelekea katika uchaguzi wa 2025 Disemba, tusema Oktoba 28 29. Sasa basi tutakwenda kutazama namna gani ambavyo nchi ilivyo kwenye tension kubwa hasa katika hali ya usalama na amani. Suala zima la dini yetu tukufu ya Kiislamu inaelezea nini kunako sala la uchaguzi, lakini pia kunako sala zima la kudumisha amani, usalama na utulivu wa nchi.
Shukrani. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Shukran akhi mtangazaji. Kwa ufupi kwamba ndugu wasikilizaji, tupo kwenye jambo la uchaguzi mwaka wa 2025-26. Tupo ndani ya uchaguzi, na jambo la uchaguzi si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaweza likaondosha amani na ni jambo ambalo linaweza likaweka amani vizuri, kwa sababu kila mmoja anakuwa na muono wake au na ufahamu wake katika uchaguzi.
Sahihi.
Sasa sisi kama sisi Waislamu, nianze kuzungumza kwanza na Waislamu, alafu pia Watanzania kwa ujumla wake. Tunatakiwa tuilinde amani kwa hali yote ilivyo, yani tuilinde amani kwa nguvu zote, awe Muislamu asiwe Muislamu. Hatupaswi kuivunja amani, hususan sisi watu wa Kiislamu tuna mwongozo wetu katika Qur'ani ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuletea namna ya kutuhimiza amani ina nafasi gani katika nchi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna maneno ambayo mwenyewe Mtume ameyazungumza, anasema minal imani hubbul watan.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah.
Maneno haya haraka haraka, tafsiri isiyokuwa darasani, bimaana uzalendo kwanza, bimaana Mtume anakusudia kuwahimiza wanadamu au kuwahimiza watu wa nchi fulani kwamba uzalendo kwanza. Na uzalendo bimaana mtu ni kuipenda nchi yake. Na nchi inaanzia sehemu gani? Bimaana minal imani hubbul watan, kuipenda nchi yako bimaana inaanzia ndani ya nyumba yako kwanza. Kama wewe ni mlezi, baba, mama, Unatakiwa ulinde amani ndani ya nyumba yako. Ukiweza kulinda amani ndani ya nyumba yako, basi amani ile itaendelea kutawala mpaka itafikia mwisho, kata, wilaya, mwisho wa siku mkoa, nchi nzima itakuwa amani imeenea. Na hivyo hivyo ndani ya nyumba moja tu ukaamua wewe kama baba au mama ukavunja amani, basi amani ile pia itapotea, wilaya, mkoa, mpaka kata, nchi nzima, mwisho wa siku itakuwa amani imepotea. Minal imani hubbul watan. Bimaana kwa ufupi kwamba niwaambie tu ndugu watangazaji kwamba amani ni jambo la msingi na tunatakiwa tuhakikishe kwamba amani yetu tunailinda, tuwe na uzalendo. Tupo ndani ya jambo la uchaguzi. Uchaguzi isiwe ni sababu ya sisi kuondosha utulivu wetu, utulivu ambao sisi Waislamu kama Waislamu ni tunu ambayo tumepewa na wazee wetu. Bimaana mashehe zetu walikuwepo wanachuoni wakubwa Tanzania, walikuwa wamepambana wakishirikiana na Mwalimu Nyerere kuhakikisha kwamba tunapata uhuru, lakini pia uhuru wa amani. Kwa hiyo amani hii ambayo sisi leo tunaitumia, haiwezekani wewe mtoto wa 2000 au mtoto wa 90 uje kuiondosha amani hii ambayo sisi tumeachiwa na wazee wenye busara na hikma zao. Kwa hiyo niwahusie sana Waislamu kwamba minal imani hubbul watan, tuipende nchi yetu. Uchaguzi isiwe ni sababu ya sisi kuvunja amani yetu.
Nadhani umemsikiliza Shekhe Wakata anasema hubul watani minal imani, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani katika moyo wako, katika dini yako. Na mimi bila shaka naungana naye moja kwa moja kwamba nchi ikiwa na amani utafanya yote ambayo yanayoelekezwa katika dini na mambo mengine ambayo nje ya utaratibu wa kijamii unaweza kuyafanya katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, ikiwa tu amani itakuwa tulivu, nchi itakuwa tulivu. Lakini pia tuepuke sana kutawanywa na masala ya siasa. Siasa zipo zibaki katika mrengo wake huo, lakini swala la amani tulisimamie kwa pamoja bila kujali dini yako, chama chako, wala pia nafasi ambayo uko nayo, kwa sababu ikipotea amani basi bila shaka hata ule uongozi, cheo ulichonacho chenyewe pia kinapoteza mwelekeo wake. Kwa nini upoteze mwelekeo wako? Mimi nikwambie tu, fursa unayo sana katika moyo wako kuendelea kuilinda amani ya nchi yako ili kufikia uchaguzi kupita salama, lakini pia na maisha yaweze kuendelea. Sheikh, kwa kumalizia hapa, tunazungumzia amani, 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 lakini neno amani lina viambata vyake, lakini pia maana nje ya amani kuna vurugu ama, lakini sasa kuna watu labda wanatamani kufahamu vile viambata ambavyo vinaweza kupelekea tuwe na amani ni vipi, ili kwavyo tuishi ndani ya hivyo viambata vyake, ili watu sasa wakijua kwamba nikipita hapa na hapa na hapa nasimama katika mrengo wa kutengeneza amani katika nchi yangu, katika mkoa wangu, katika mtaa wangu au katika kata yangu, ili sasa sote kwa pamoja tupite katika njia hizo.
Naam, shukran ndugu watangazaji. Kweli kuna viambatanishi ambavyo vinafanya amani iwepo na kuna viambatanishi ambavyo vinafanya kwamba amani ipotee. Jambo la kwanza ambalo ili amani iweze kuwepo ni lazima raia wake warudi, kila mmoja arudi kwa muumba wake. Mfano Muislamu anatakiwa arudi kwenye kitabu chake cha Qur'ani, arudi kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale wenzetu wa Kristo wanatakiwa warudi kwenye vitabu vyao, kwa sababu imani yangu inaniambia vitabu hivi vyote havikuacha jambo, bimaana majambo yameelezwa, namna ya kuiongoza nchi, namna ya uongozi, namna ya uchaguzi, kila jambo lipo wazi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mfano ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea haya yote ni kwa sababu ya kuangalia amani iwepo. Anasema ndani ya Qur'ani, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Lakini mbele Mungu akasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin.
Ya Allah, ya salam, ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii kuna mambo mengi sana amezungumza, na dakika tulizokuwa nacho hazitoshi kuielezea aya hii.
Tayyib. La,
Kwa hiyo tuiguse tu kwa haraka haraka na tuanzie hapa hapa. Anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako katika ulimwengu. Kwa nini sisi Waislamu tupo ndani ya dunia hii? Kama tupo ndani ya dunia hii, ni lazima tujue kwamba na sisi tunatakiwa tuishi kama mwenyewe Mungu alivyoanadishia malaika wake kwamba nataka nipeleke makhalifa kwenye ardhi.
ya Allah.
Makhalifa wenyewe ndio sisi wa kuiongoza ardhi hii. Kwa hiyo isifikie sehemu ya sisi kuiharibu dunia hii. Tuangalie kwamba tupo duniani, tunatakiwa tuishi, lakini pia kuna akhera.
Tunatakiwa twende akhera. Kwa hiyo tutengeneze yale mambo yetu ya akhera, lakini pia tuiangalie na dunia yetu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fanyeni kwa zile neema ambazo mimi nimekupeni, au tafuteni kwa zile neema ambazo mimi nimekupeni. Mtafute nini? Mtafute maisha ya akhera. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini pia msisahau sehemu yenu katika dunia. Lakini Mungu akaendelea mbele kusema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, nafanyeni wema kama vile nilivyokufanyeni wema mimi. Sasa Mungu katika wema ambao katufanyia Tanzania ni kuhakikisha kuwa kisiwa cha amani. Neema ambayo haikupatikana sehemu zingine, sisi kwetu tumepata neema hii. Kwa hiyo Mungu anatuambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanyeni wema kama nilivyokufanyeni wema mimi. Sasa leo tupo katika ardhi hii, tutapokuwa tumevunja amani itakuwa ni wema kwa Mungu? Kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi damu za watu zimwagike ovyo ovyo katika masala ambayo si sahihi. Ameshaweka miongozo, nani anatakiwa damu yake imwagwe na nani damu yake isimwagwe. Sasa mtu leo ikitokea akakurupuka eti kwa sababu ya uchaguzi akaamua kushika panga au bunduki kwenda kumng'oa shingo mwenzie au kwenda kumpiga mwenzie, kumuondoshea amani yake, huyu atakuwa kama ni Muislamu basi atakuwa tayari ameshapingana na mtume wake, lakini pia amepingana na kitabu chake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wala tabghil fasada fil ardi. Maneno haya tafsiri sio kwa darasani, msifanye ufisadi katika ardhi. Hii tafsiri sio kwa ya darasani. Wala tabghil fasada fil ardi, msifanye ufisadi kwenye ardhi. Sasa baadhi ya watu wengi wamejitakidi kwamba ule ufisadi eti mtu akiwa mtu wa serikali basi ndo anafanya ufisadi, mafisadi hao. Kumbe inawezekana fisadi hata wewe upo mtaani kwako ukawa ni fisadi, ukawa fisadi kwa familia yako, fisadi kwa jirani yako, wewe ni fisadi. Lakini watu walivyozoea mazoea waliokuwa nayo, kwa sababu hawafahamu Qur'ani, hawamfahamu Mtume, wanasema ufisadi akiwa kiongozi, mbunge, rais, huyo ndo fisadi. Kumbe hapana, ufisadi hata wewe ukiamua kumfisidi mwenzio, kumharibia, mfano mmepakana hivi, ukaamua kumzibia mtaa, wewe fisadi namba moja. Lakini pia ukaamua kuishi na familia mwenzio vibaya vibaya, unaitesa, unaifanya hivi, wewe ni fisadi namba moja kabla hatujaenda huko juu. Ukiamua kuiba kiwanja cha mwenzio, unachukua sehemu ya mwenzio, wewe tayari ni fisadi namba moja kabla hujaenda huko juu. Kwa hiyo tusiende kule. Taarifi nafsa fa inna nafsa la amaratun bisui.
Ya Allah.
Kwanza watu mnatakiwa mjipekue nafsi yako kabla hujamsema yule wa juu. Kwanza jiangalie nafsi yako, wewe una msimamo gani, upo wapi? Lakini maalasafu shadid, watu wengi sana hawafahamu, wanatupa lawama kwa viongozi, hao wapo hivi, hao BAKWATA, hao watu wa hovyo tu, makafiri sijui hivi. Haitakiwi tu hivyo, lazima turudi kwenye kitabu chetu ambacho kina mwongozo mzuri. Wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tafsi wala tabghil fasada fil ardi, tusifanye ufisadi katika ardhi. Kwa nini? Aliyetuumba anasema inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya ufisadi, wenye kufanya uovu katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo ndugu wasikilizaji, tupo katika uchaguzi, tuhakikishe tunatafuta viongozi ambao wewe unaona huyu kiongozi anakufaa, nenda kampigie kura. Haulazimishwi na haushikiwi fimbo kwamba mchague huyu lazima. Kila mmoja achague yule ambaye anaona mimi huyu ananifaa. Lakini Mungu hataki kwamba tumwage damu na tuiondoshe amani hii. Ni tunu ambayo tunayo. Amani ndiyo msingi wa maendeleo, amani ndiyo msingi wa mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa nchi nzima. Leo ikitokea amani ikavunjika, basi hatuwezi hata kuyazungumza tunayozungumza, itakuwa ni shida. Lakini kula ugali wetu na mlenda pia itakuwa ni shida. Hali yetu tuliyokuwa nayo hii ya kula ugali na mlenda na tembele, yote yatakuwa hayapatikani. Amani ni jambo la msingi. Niwahusie sana Watanzania, niwahusie sana Waislamu, amani, amani. Minal imani hubbul watan, uzalendo kwanza.
Watani. Uzalendo kwanza ni maneno ya shekhe wangu, miongoni mwa mashekhe ambao binafsi na wakubali mno, na haswa katika masala mazima ya kuyaadilisha umma na jamii kwa masala mazima ya dini. Lakini yote kwa yote ni tunasema kwamba amani, amani, amani. Amani ni msingi ambao unaweza kufanya yote unayoyaona unamiliki, yote ambayo unaona unaweza kuyafanya, yote unayoona una uwezo wa kuchagua, yote yanatokana na uwepo wa amani. Kwa hivyo amani kitu kimoja muhimu sana.
Katika maisha ya nchi fulani ya wanaoishi katika maeneo hayo au watu wa jamii fulani, amani ndiyo mpango mzima. Ndio maana unaona wewe mwenyewe tu hapo ulipo ukiwa nyumbani kwako na mkeo hakuna amani, unaona maisha yanavyokuwa yanakuwa kama hayaeleweki eleweki fulani hivi. Yote kwa sababu gani? Amani ikosekana, basi kila kitu kinavurugika utaratibu wake. Hivyo mimi langu ni kusema kwamba tumemsikia shekhe na akatoa wito kwa jamii Waislamu na wale ambao na Watanzania kwa ujumla wake kwamba tujitahidi sana, chama chako kisiwe ni sababu ya kuhitilafiana watu wengine ambao utapelekea uvunjifu wa amani. Simama katika chama chako, simama katika nafsi yako inachokipenda ili uchague hicho katika hali ikiwa ya amani kabisa. Lakini pia yote kwa yote, dini yetu imeshatupa mwongozo, imeshatuelekeza nini cha kufanya kilichokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. La ziada sina, nikwambie tu endelea kwa nasi hapa katika studio bora Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kupata mengi na mazuri ambayo yanapatikana siku baada ya siku, wakati kila baada ya wakati, ili kuendelea kujifunza lakini pia na kupata taaluma zilizokuwa bora kabisa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.